Karibu kwenye somo la leo linaloletwa kwako na Mchungaji Glorious Shoo wa Kilimanjaro International Christian Center.
Yoshua mlango wa 14, nitasoma mstari ule wa 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje, kama Bwana alivyonena. Kama Bwana alivyonena. Nataka nizungumze habari ya kutamka kama Bwana alivyonena. Hapa Caleb alikuwa akimwambia Yoshua, nipe mlima huu. Alikuwa na miaka 85 na alikuwa akisema ya kwamba Mungu alisema naye alipokuwa na miaka 40 na sasa ana miaka 85. Amefikia mahali amemwona Mungu mambo aliyoyafanya makubwa ya nyuma, amemwona Mungu alivyompigania, lakini miaka 40 imepita tangu Mungu alipomwambia atampa ule mlima. Na wakati Mungu alipomwambia atampa ule mlima, mambo mengi yalitokea hapo katikati. Alitumwa kama miongoni mwa wale wapelelezi na wakaenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Walipoenda kuipeleleza, palikuwepo na majitu. Kila mmoja aliyerudi alienda kutoa habari ya mambo yalivyo magumu, mambo yalivyo mabaya, hali ambavyo haifai, nchi ile ni ngumu, nchi ile ni mbaya. Lakini ilikuwa tu ni Caleb na Yoshua ambao Biblia inasema walileta maneno yaliyowatia wale watu moyo. Wengine wote waliwavunja watu moyo kwa maneno yao. Caleb akasema Bwana anaweza akatupa nchi hii. Na sasa hapa muda umepita, amemwona Mungu akiwapa nchi ya Kanaani wao walioamini, na wengine wote waliangamia. Sasa baada ya hapo anasema nipe mlima huu. Ule mlima ulikuwa na jitu kubwa linaitwa Kiriath, na sehemu ile ilikuwa inaitwa Kiriath Arba. Maana yake mlima, mtu alikuwa anaitwa Arba na mlima unaitwa Kiriath. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Kiriath Arba, maana yake ni mlima wa Arba. Arba alikuwa ni jitu kubwa, bado alikuwa anakaa katika mlima huo Caleb anaousema, lakini hakujali hali ilivyo. Alisema nipe mlima huu, nipe jaribu hili, nipe shida hii, nitapita kwa kuwa Mungu yuko pamoja na mimi. Nataka niseme na moyo wako wewe unayenisikiliza na kunitazama ya kwamba Mungu kama amesema atakupa kitu kiwacho chochote, haijalishi mazingira yanayofunika kitu kile, Mungu aweza kutenda alichoahidi. Haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, Mungu aweza kufanya kile alichosema. Ninakumbuka wakati fulani tulikuwa tukitafuta mahali pa kumjengea Mungu nyumba ya ibada huko Maili Sita. Ilikuwa hakuna mahali popote pa kupata uwanja kwa sababu viwanja vilikuwa ni ghali mno. Lakini tulimuomba Mungu, Mungu akatuonyesha mahali, akasema nitawapeni hapa. Tulimlilia Mungu tukamwambia basi Mungu tupe. Mama mmoja alipokuwa gerezani, Mungu akasema naye ya kwamba nenda kawape wale watu sehemu ya shamba lako, nami nitamaliza tatizo lako. Yule mama alitii, akaja alitupa pale pale Mungu alipokuwa amesema atatupa. Mambo haya yanatokea hata leo. Endapo unaamini kitu ambacho Mungu amesema atafanya, atafanya. Ninapoongea leo hii, kuna kanisa ambalo limejengwa mahali pale ambapo Mungu alikuwa amekutuonyesha, linaitwa kanisa la El Shaddai Christian Center pale sehemu ya Maili Sita Moshi. Kwa nini? Tulipoamini kwamba Mungu aweza kutenda yale aliyoyasema, Mungu alitenda. Inawezekana wewe mambo unayoyapitia yanaonekana ni magumu. Inawezekana kila mtu amekuambia jambo hili haliwezekani. Inawezekana kila mtu amekukatisha tamaa. Inawezekana madaktari wamesema utakufa. Inawezekana wanadamu wamekuita hauwezi. Nataka nikwambie, amua ya kwamba pamoja na mlima huu Bwana, nipe mlima huu, nitavuka pamoja na wewe. Ukiwa pamoja nami nitapita salama. Ukiwa pamoja nami nitavuka salama. Ukiwa pamoja nami moto hautaniteketeza. Ukiwa pamoja nami maji hayatanigarikisha. Nipe mlima huu, utanishindia jaribu hili, utanivusha maisha haya. Na kwa jina la Yesu na kuombea uvuke salama. Na kwa jina la Yesu na kuombea usiogope majitu yanayokuzunguka, usiogope habari mbaya ulizozipata, utavuka salama.